Safi kabisa mtazamaji, taarifa za hivi punde ni kwamba Kenya Power Tokens zimekuwa hacked, yani kwa Kiswahili zimeweza kudukuliwa muda mchache tu baada ya mitandao mingine ya kijamii ya serikali kuweza kuwa hacked, ikiwemo mtandao wa eCitizen na NTSA. Na hata hivyo Kenya Power sasa hivi imeweza kuzungumza na kufunguka wazi ya kuwa mitandao yao ya kijamii ama kampuni yao sasa hivi imeweza kudukuliwa na hawana access kabisa katika mitandao yao ama application zao. Hata hivyo taarifa hiyo kama unavyotazama kwenye screen yako imeandika news just in from kenyans.co.ke, Kenya Power tokens have been hacked. Hata hivyo inasemekana ya kuwa hackers hawa ni hackers ambao wanatokea maeneo ya Sudan, ambapo hii inatokea siku chache tu baada ya Jenerali Yasser Attar kuweza kumwonya William Ruto kuweza kuondoa jeshi lake katika Umoja wa Kimataifa wa kuleta amani katika eneo hilo la Sudan na kuweza kumtaka Ruto kuweza kuchukua jeshi lake binafsi na kuweza kulipiganisha na jeshi la eneo hilo la Sudan. Na hata hivyo jenerali huyo aliweza kumwonya Ruto na sasa hivi inaweza kuunganishwa kama onyo kali katika serikali ya William Ruto baada ya mitandao ya kijamii kuweza kuwa hacked, mitandao ya kijamii ya serikali kuweza kudukuliwa na Sudanese hackers, ambapo inaaminika kuwa hii ni onyo kwa taifa la Kenya kulingana na maoni ya Wakenya wengi. Taarifa hizo za Kenya Power kuwa hacked sasa hivi zimeweza kusambaa mitandaoni na kufikia baadhi ya viongozi, ambapo mmoja wa viongozi wa Azimio aliweza kucomment kulingana na taarifa hizo akiweza kuandika hivi, ambaye ni Ali Nur Mohamed: "If these Sudanese guys are really, really serious about this hacking thing, they should hack the IEBC servers and tell us who won the 2022 general elections. Please, our brothers from Sudan, we want to know if Kenyans elected William Ruto or Raila Odinga." Hata hivyo kiongozi huyu wa Azimio sasa ameweza kuomba akikejeli kuwa Sudanese hackers hawa sasa hivi wanafaa kuhack IEBC servers na waweze kufichua iwapo William Ruto aliweza kushinda kiuhaki ama aliweza kumuibia kura Raila Odinga. Hata hivyo sasa hivi kampuni ya KPLC inatafuta kila njia ya kuweza kurejesha mitandao yao ya kijamii kabla mambo yaweze kuvurugika. Wakenya wengi wanahofia ya kuwa kampuni zingine maarufu nchini huenda zikaweza kuvamiwa pia kama kampuni muhimu zaidi ya Safaricom, MPesa na hata benki kuu za Kenya. Mtazamaji wa Simulizi Media, unadhani huu ndio wakati mwafaka kwa Rais William Ruto kuweza kuchukua hatua kwa suala hili la Sudanese kuweza kuvamia mitandao ya kijamii ya serikali na kampuni zingine za kibinafsi kama Kenya Power na kampuni zingine ambazo sasa hivi huenda zikawa hatarini? Maoni yako ni yapi kulingana na suala hili kutoka Sudan? Je, unadhani Ruto anafaa kuchukua hatua sasa hivi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa nyingi tendeti.